Ya tatizo hili la bawasiri, na tuone Kimimbi Herbal Clinic tunazo dawa nzuri za asili za kutibu tatizo hili. Lakini vile vile kutokwa nyama, na hii ndio dalili ya watu wengi wanaoionaga Bwana Mustafa. Mtu anatokwa nyama katika ile njia ya haja kubwa. Kutokwa nyama katika njia ya haja kubwa, kuna vimba ile sehemu ya haja kubwa, tayari wewe umebeba dalili ya tatizo hili la bawasiri na unatakiwa kupata matibabu. Au fika kwetu Kimimbi Herbal Clinic, tunazo dawa nzuri za kutibu matatizo haya na mtu akaweza kupona kabisa. Lakini dalili ya nne, mpenzi msikilizaji, kutoa damu wakati wa kupata haja kubwa. Kuna mtu anatoa damu Bwana Mustafa, anajaza kikombe wakati wa kupata haja kubwa. Kwa nini? Kwa sababu unavokuwa unajikamua, unavokuwa zile veins zimeongeza pressure kubwa wakati unajikamua kutoa ile haja kubwa, zinajaa damu, mishipa ya damu inajaa, inavojaa inavimba kwa ndani, inavovimba unapokuwa unapata haja kubwa, kama haja kubwa ni ngumu, inaenda kuchubua au kupasua ile mishipa ya damu chafu. Inavyopasuka ndio mtu anakuwa anatoa ile haja kubwa ikiwa na damu. Mtu anatoa haja kubwa ambayo inakuwa ina damu au haja kubwa ambayo inachanganyika na damu vile vile. Na kuna watu wanatoa haja kubwa yenye damu lakini hawana uvimbe wa nje, na kuna mtu mwingine anakuwa na uvimbe wa nje katika njia ya haja kubwa na choo chake hakitoi na damu. Lakini kuna watu wanapata hizi zote kwa pamoja, mtu anatoa haja kubwa yenye damu, lakini pia mtu anaweza akawa anapata ule uvimbe vile vile, akawa na hizi hali zote kwa pamoja. Hizo zote ni dalili za mtu ambaye ana tatizo hili la bawasiri. Lakini vile vile maumivu wakati wa kupata ile haja kubwa, unaenda kupata haja kubwa unakuwa unapata maumivu makali katika ile njia ya haja kubwa, na pia vipele. Mtu mwingine anatoka vipele katika njia ya haja kubwa, anakuwa anatoka vipele ambavyo vinakuwa vinaambatana na miwasho pia vile vile katika njia ya haja kubwa. Vipele vinatoka, wengine kimoja, wengine viwili, vinaweza kutoka katika ile njia ya haja kubwa. Tayari mtu huyu anakuwa ameathirika na tatizo hili la bawasiri, yani ana matatizo ya kutokwa nyama katika njia ya haja kubwa au matatizo yale ya kutoa damu wakati wa kupata haja kubwa ambayo yanatokana na mishipa ya damu kujaa damu. Inavyojaa damu inapelekea hizo hali kuweza kutokea. Lakini vile vile vipele vidogo vidogo vinaweza kutokea nje ya haja kubwa, maumivu ya mara kwa mara katika njia ya haja kubwa wakati wa kupata haja kubwa, uvimbe katika njia ya haja kubwa na hata miwasho mbalimbali katika ile njia ya haja kubwa. Lakini kama nilivyosema Bwana Mustafa, mtu ambaye anazo dalili hizo, mtu ambaye ana tatizo hili la bawasiri kwa muda mrefu na ameshindwa kupata mafanikio, sisi Kimimbi Herbal Clinic tunazo dawa nzuri.
Ndio. Ndio.
Mtu atatumia dawa hizi na atapona kwa haraka haraka. Bwana Mustafa,
Hivi bawasiri inaingia katika matatizo sugu? Yaani likakaa kwa mtu kwa muda mrefu.
bawasiri yes, bawasiri ni matatizo sugu. Na kwa nini anakaa kwa muda mrefu? Kwa sababu watu wengi wanashindwa kutibu bawasiri kwa sababu kwanza hawana vipimo.
Au
Kwanza hawana vipimo. Tofauti na sisi Bwana Mustafa.
ndio.
Sisi tuna vipimo ambapo tutaangalia unapata bawasiri kwa sababu gani. Kwa sababu bawasiri ni ugonjwa unaotokana na utumbo mpana kushindwa kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo ili mradi uweze kumtibia mtu bawasiri, ni lazima apate kwanza choo vizuri.
Ndio.
Hiyo ni jambo la kwanza. Lakini pia baada ya kupata choo vizuri ndio uende ukatibu pia na bawasiri yake. Na ndio maana sisi kwetu mtu akifika mwenye bawasiri tutampima. Tutaangalia utumbo wake mpana unafanyaje kazi. Tutavyoangalia tutampima, je, ana uzito kupita kiasi. Baada ya kuweza kujua hayo, mtu huyo sasa tutaanza kutibu sababu iliyompelekea kupata hiyo bawasiri na tutatibu bawasiri yenyewe. Kuna mambo mawili. Unaweza ukamtibia mtu, watu wanachofanyaga, mtu anaenda kutibiwa bawasiri lakini hajaenda kutibiwa upatikanaji wake wa haja kubwa. Kwa hiyo mwisho wa siku tatizo linajirudia Bwana Mustafa. Anashindwa kupona kwa sababu ile sababu inayompelekea yeye ajikamue na kutoa ile nyama hajaenda kuitibia.
Ndio. Ndio.
Amekuja kutibu yale matokeo yake pasipo kutibu sababu iliyopelekea yale matokeo ya bawasiri kuweza kutokea. Kwa hiyo sisi Kimimbi Herbal Clinic hatupimi bawasiri, ila tunapima ni sababu gani iliyokupelekea kupata bawasiri. Maana yake tutavotibu hiyo sababu, tutavotibu nayo bawasiri, bawasiri haiwezi kurudi na mtu atapata mafanikio na atapona kabisa. Na niseme Bwana Mustafa, chini ya mkurugenzi wetu Musa Swedi Kafana, Dr. Kimimbi, Kafanya utafiti wa dawa nzuri kabisa za bawasiri, na mtu atatumia kwa muda mchache na atapona na atapata mafanikio makubwa. Lakini kabla hatujaenda kumalizia, Bwana Mustafa, watu wanawezaje kujikinga na tatizo hili la bawasiri? Watu wanawezaje kujikinga na tatizo hili la bawasiri, yani kutoka nyama katika ile njia ya haja kubwa au kutoa damu wakati wa kupata haja kubwa? Wataalamu wanatuambia kwanza, tunashauri mtu huo unapata vyakula vyenye fiber. Katika aina saba ya vyakula ambavyo mwili huwa unahitaji, fiber pia ni sehemu ya chakula ambavyo mwili pia huwa unahitaji.
Ndiyo, ndiyo.
Yaani vyakula vyenye kamba kamba, unapokuwa unatumia vyakula vyenye nyuzi nyuzi vinasaidia mtu apate choo vizuri.
Ndiyo.
Zile kamba kamba zinaenda kushika, zinaenda kustimulate zile neva za fahamu kwenye utumbo mpana na kuamuru ubongo uweze kutoa taarifa kwa wakati. Kwa mtu atakuwa anaweza kupata haja kubwa vizuri pasipo kurundika uchafu, yani pasipo kupelekea tatizo la constipation kuweza kutokea. Kwa hiyo unatakiwa uwe unakula katika mlo wako wa kawaida upate vyakula vyenye fiber kama vile maparachichi. Unatakiwa upate mapapai, unatakiwa upate mihogo. Mfano asubuhi unaamka unapata mihogo ya kukaanga. Lakini pia matunda mbalimbali ambayo yanakuwa na nyuzi nyuzi au na kamba kamba yanasaidia katika kupunguza au kumwepusha mtu asipate choo cha shida, na mtu usipopata choo cha shida ni vigumu kuweza kupata bawasiri. Lakini vile vile kunywa maji ya kutosha. Kunywa maji ya kutosha.
Ndiyo, ndiyo.
Kama nilivyosema awali, utumbo mpana pia unafanya kazi ya kusaidia mtu aweze kupata maji katika mwili wake.
Large intestine.
Large intestine. Bwana Mustafa, umeliongea kitaalamu kabisa.
Yeah. Vitu vyetu bana.
Kwa hiyo ili mradi mwili uweze kupata maji, maji yote yanapitia katika utumbo mpana, ndio kuna ile further absorption of water. Sasa kama mtu hanywi maji ya kutosha, ule uchafu unakuwa katika hali ya ujiuji, yani ule uchafu wa haja kubwa unakuwa katika hali ya ujiuji. Kwa unavyokuwa unakaa kwa muda mrefu tumboni, yale maji yanachukuliwa kuingia katika damu kwa mahitaji ya kawaida ya damu. Sasa kama wewe haunywi maji ya kutosha, maji yanapungua na ule uchafu unakuwa mkavu. Uchafu utapokuwa mkavu, mtu atakuwa hapati choo vizuri. Kwa hiyo tunashauriwa mtu kunywa maji ya kutosha, kunywa maji mengi ya kutosha ili mradi uweze kusaidia utumbo wako uweze kufanya kazi nzuri ya kupata choo kama inavyotakiwa. Lakini pia epuka kujikamua, yani epuka kutumia nguvu kubwa wakati wa kupata haja kubwa. Tunaita don't strain. Yani usijikamue wakati wa kupata ile haja kubwa, kwa sababu unavyojikamua unapelekea zile vein kuweza kujaa damu, na tatizo hili litavyoendelea ndio mtu atapata tatizo hili la bawasiri. Lakini vile vile hatutakiwi kupuuza kupata haja kubwa. Tunashauriwa kuto kupuuza kupata haja kubwa.
Yaani usione ufahari kwa sipati haja kubwa.
Ufahari mimi sipati bwana.
Siendi chooni mara kwa mara.
Akati ni jambo la lazima. Kupata haja kubwa ni jambo la lazima. Sasa unapokuwa unapuuza, maana yake kama uchafu ulitakiwa kutoka saa 8, lakini wewe ilipofika saa 8 umepewa taarifa ya kwenda kupata haja kubwa ukapuuza kutokana na sababu zako mbalimbali, ule uchafu utatoka saa 11, lakini haya masaa matatu yote tayari maji yamechukuliwa kuingia katika damu, uchafu umebaki kuwa mkavu.
Ndiyo. Ndiyo.
Unavyokuwa mkavu ndio mtu anakuwa anakosa ule uwezo wa kwenda kupata haja kubwa kama inavyotakiwa, na mtu atalazimishwa